Hayakutatizi. Kuna msemo unasema tatizo huwa ni tatizo wakati ukiwa wewe hujui kwamba hili ni tatizo. Wakati umewekewa chupa ya maji imeandikwa maji ya kunywa, umewekewa na chupa imeandikwa sumu. Hey, sumu. Si umeshajua. Wakati sasa umekunywa ukaulizwa ulikunywa ipi? Sijui. Moja sumu. We, hapo sasa hata tumbo ilikuwa halikumi, ukasikia tumbo la mwenzako tu grrr. Ya Rabbi star. Kwa sababu gani? Hujui sasa ni nilokunywa ni maji au ni sumu. Sasa lakini sumu umeiona imeandikwa pale, huwezi kutoka nje, hey, jamani kuna sumu kwangu. Ile sumu imekuwa haikuwa kwako wewe ni tatizo. Kwa sababu gani? Ushalijua. Sasa wewe ukishakumjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukitukanwa, ukivundiwa heshima, ukitengwa, ukipingwa, ukikataliwa, si tatizo kwako. Sababu wajua kwamba mimi madamu niko kwenye njia hii sina budi. Wakati wewe umeingia kwenye njia rough road, hizi njia za kwetu, na gari mara gonga shimo, hutolani kwa sababu ulikuwa utarajia nini? Lakini sasa ukiwa wewe wajua uko sehemu kama Dubai vile, barabara atandika ulale, hata ukafunga macho gari itakwenda yenyewe. Sasa uingia kwenye shimo utajiuliza, hey, tuko vipi, tumerudi Afrika jamani? Wama kana fihi min albalai fasabara hatta nasarahu Allahu ala alada. Unapotamali sera itakupa darasa jingine baada ya hili la kusubiri, jingine nalo lipi? Kumjua ukubwa wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Juu la kuwa wewe wajua huyu ni kiumbe, lakini kiumbe huyu si wa kawaida, ni kiongozi aliyokuwa mkubwa sana. Wajua kiongozi kila anapokuwa na misimamo ya kisawasawa, haendi huku wala huku, unazidi imani kwako wewe juu ya uongozi wake. Lakini mara kiongozi huyu, mara unasikia hivi, mara unamsikia hivi, mara unasikia hivi, mara anasema hivi, kauli zake zimekuwa zinakuja kauli mbili mbili, anakuvunja moyo. Sasa kwa nini Waislamu? Kuna profesa mmoja lecturer mkubwa kule Amerika,
Anaanza na Utba au na
Utba bin Rabia.
Utba?
Kuna profesa mmoja mkubwa sana kule Amerika alisilimu. Walikuwa watatu hawa. Mmoja alipoulizwa kwa nini wewe umesilimu, akasema mimi kinachonishangaza sisi hivi sasa ni lazima tuwe na flash disk au hard disk au memory card ili kusevu vitu kila kimoja kwenye folda yake. Kinachonishangaza kuwa huyu mtume aliwahi kusevu Qur'ani kama Qur'ani na hadithi kama hadithi, na hakuwahi kusema sijui, ngoja nikamuulize Mola, hii ni hadithi au hii ni Qur'ani. Yani huyu mtu yani ukimsoma unbelievable. Huyu ni mtu si Muislamu. Mwenzake akamwambia mimi pia nimesilimu. Akamwambia kwa lipi? Akasema mimi kitu ninachoshangaa, nimewasoma wale watu wa maselebu, wale watu viongozi wale ambao kwamba walikishangiriwa, lakini akifa mpe miaka 5 mpaka 10 baadaye usahauliwa. Lakini huyu Muhammad miaka 1400 kila mwaka huenda watu zaidi ya milioni 20 kwenda kumtembelea na hako hai tena, wakatoa na pesa wakaenda mpaka Madina. Jamani, huyu hako hai, lakini watu hutoa senti tele. Alikuwa vipi huyu mtu? Hawa si Waislamu. Mmoja asema mimi kitu kimenishangaza, huyu Muhammad alikuwa na confidence kiasi gani? Jamani, Muhammad yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na confidence gani kumwambia Abi Lahabi tabbat yada Abi Lahabi,
Watabla
mwisho akamwambia sayasla naran.
tata lahab
Yani mtu uko hai mwambie wewe utaingia motoni. Na Abi Lahabi akae miaka 10 baada ya kuteremka tabbat yada mpaka kufa Abi Lahabi katika ghazwat Badri ni miaka 10. Lau Abu Lahabi alisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kuna kuingia motoni? Kuna kuingia motoni tena? Kama hakuna kuingia motoni, kuna Qur'ani?
kuna Qur'an.
Iko Qurani, Qurani anena ataingia motoni. Abi Lahab imesilimu. Imekuwa Qurani sasa maneno Muhammad huinenea tu. Lakini confidence umwambie mtu miaka 10 ilikuwa Abu Lahab very easy. Aseme tu ashhadu an la ilaha Muhammad, aseme mimi nitaingia motoni mimi na mke wangu. Haya, sisi tumesilimu wiri. Wama yantiqu anil hawa. Angalia, haya ni mambo sisi walimu tulosoma ni tabu, kwa sababu twasoma ibara kwa lugha kwetu husoma mayaka. Hawa si Waislamu, walikwenda wao kuisoma Qur'ani kwa kutaka kuikosoa, wakaisoma tarehe ya Mtume kwa kutaka kuitoa makosa. Ikiwa huyu ilimtia imani, je, mimi na wewe? Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume, nahnu nakusu alayka min anba'i rusuli, lengo na madhumuni ma nuthabbitu bihi, lengo tutakutolea storia za mitume wengine upate tathbiti, moyo wako utulie, ujue kumbe Isa alikuwa hivi, kumbe Musa alikuwa hivi. Je, mimi na wewe? Mtume apata tumanina kwa kusoma habari za mitume waliotangulia. Mimi na wewe tukisoma habari za mtume tutakuwa vipi? Umeona umuhimu wa kusoma historia ya mtume? Ndugu yangu, weka katika macho yako hamu ya kutaka kuijua history ya bwana mtume. Usijue mtume amezaliwa Maka, akagura kwenda Madina, akafa Madina. Ya akhi, huko sikujua tarehe. Sasa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuambiwa kumjua yeye itakusaidia wewe sasa uithamini hii ni dini. Unajua sisi Waislamu tunasema ni kweli, wimbi dogo tu tayari tushakwenda. Kwa sababu gani? Hatujui uzito wa hii dini, hatujui ukubwa wa huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe nikupe mfano, mtu tukimuuliza bwana, umeswali sijui witri, si sunna tu ya nani? Babangu au babako? Sunna tu. Sunna ya nani? Ukimuuliza sunna nani, atakwambia sunna ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtume kwako nani? Ukiishika hii sunna atafurahi hafurahi? We hupendi kumfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? We huoni raha wakati ukifanya jambo kama mtume atakuwa amelifurahia hilo? We hamu yako kufurahisha nani? We atakiwa awe nani anafurahi na wewe? Uko zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wewe watamani katika maisha yako uwe ana furaha na wewe nani? Kulli billahi alayk, niambie nani? Mtu gani umeona muhimu wewe katika maisha yako? Uko zaidi ya Mtume? Mbona sunna zake haziko nyumbani kwetu? Watu hujilia watakavyo, hujilalia watakavyo, hujivalia watakavyo, hujisemea watakavyo, hujitazamia watakavyo. Wapi Mtume ndani ya majumba? Kwa sababu hatumjui. Sasa asema siku zote kiongozi akiwa ni mkubwa na ana utisho na ana personality, lazima apendwe na watu. Lakini mtu mwenyewe simjui, bwana kiongozi, mtu muhimu, mwanasiasa muhimu, simjui. Hivi yule kiongozi yaani mtu ana hata hatishii, hataki kwambia wewe unajua mimi sina haja kamwe kukujua. Waarabu wanamsemo sema tasma bil maidi khairan min an tarahu. Kuna mtu afadhali usikie tu akielezwa, lakini usimuone. Maana ukimsikia angalau waweza kuvutikiwa, lakini ukimuona hana mvuto hata kidogo. Sasa kiongozi akiwa na mvuto, kiongozi akiwa na utisho, kiongozi akiwa na personality, lazima wafuasi wake watakuwa wakimpenda. Na hivi sasa kuidhihirisha sera kwa umma, kwa watu, kwa Waislamu ndio kitu chatakiwa kila mmoja awe na hamu nacho, haswa wahubiri, haswa wazungumzaji, haswa watoaji madarasa. Wallahi lau hizi midahalo sijui faa haifai, mtu angestick tu, yeye kazi yake ni mtume, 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 tungekuwa tuko mbali sisi. Hiyo kazi yake kina fulani kadhaa, kina fulani kadhaa. Kuna masala tumeingia kuyazungumza hayana umuhimu, hayana umuhimu wa lolote.
Bal masala ya kutujenga imani kama haya ndio hayazungumziwi, na mtu akitaka kuyazungumza haya atukulia ni chambo. Wajua kile chambo sicho kilengwacho, alengwao ni ule nani? Samaki. Lakini huwezi kumpata ule samaki bila kile chambo. Lao ingekuwa samaki hula kioo, hakuna angenunua chambo. Ndio uita kioo ni ile ndoana. Lao samaki hushika moja kwa moja ndoana, nani angenunua chambo? Na ndio uone siku hizo wametengeneza mpaka samaki wa plastiki. Akaoneshwa samaki wa plastiki mwenyewe teza teza akaja, kumbe plastiki ule imetukulia. Sasa mtu sengine weka darasa la sera, kumbe ataka kushambulia watu. La haula wala. Wewe tueleze Mtume swalla sallam, sisi tuna haja ya Mtume. Alotukusanya hapa ni Mtume, alotuleta hapa ni Mtume. Hao si hatukuja kwa ajili ya wao, na kama wataka kujua, hebu wewe weka muhadhara kuwaelezea hao, nani atakuja? Lakini wewe ulituita kwa ajili ya kusema tuna sherehe ya kumsherehekea nani, lakini tukija kutuelezea wengine, kutudanganya. Ni haki namna hii? Hii ni tadlisi. Ukaita haya maulidi sijui ya nani, ukija ukasikia huo mtume hazungumzi kamwe, unga fulani fulani alani shaghalani. Ya akhi, hii ni tadlisi. Muoneshe mtu kitu ni hivi, ndio kimeandikwa Japani, ukiingia ndani hata manya, wapi kula kule Nyamala, sio mwana Nyamala akiasikilia watakufika Japani. Tuko manake ni cha hapa hapa kimetengezwa. Akhi, haifai. Sasa yatakiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe ndio kielelezo chetu, sababu yeye peke yake ndio amehifadhiwa na makosa, yeye peke yake ndio alohifadhiwa na urongo. Ibn Mas'ud atuambia, man kana mustannan, mtu atakayekufuata mwendo wowote, faliyastanni biman qad mata, afuate mwendo walotangulia walokufa. Fa innal hayya la tu'manu alayhi alfitna, alokuwa hai siku zote usiamini mpaka mtu afe. Leo hai waweza kumuona sasa hivi mtu mashallah mashallah, kama tutakavyokuja hapo kuelezea katika hichi kesi, mara janga likaya akapata zare, leo ukamuona amebadilika. La haula, umetoka katika aliyopo kwenda kwingine. Mtume sallallahu alayhi wa sallam, haya mawqif ni pamoja na bwana mmoja mkubwa katika makafiri wa Kikureshi, asema tuangalie adabu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, vipi adabu yake anapozungumza na mtu si Muislamu. Yaani leo wewe weza kuzungumza na mtu yuwakupinga tu, mwatafautiana muono. Ukimuuliza bwana, tashhadu an la ilaha illa Allah, naam ashhadu an la ilaha illa Allah, tashhadu anna Muhammadar rasulullah, naam ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Swala ni ngapi? Ni tano. Ni faradhi si faradhi? Ni faradhi. Zaka ni faradhi si faradhi? Ni faradhi. Hija ni faradhi si faradhi? Ni faradhi. Funga ya Ramadhani ni faradhi si faradhi? Ni faradhi. Kuna shaka wewe Muislamu?
Islam.
Mengine mnatofautiana, khalas, wewe utamtukana, utamtolea ufidhuli, utamtolea aibu, utamtolea hili, utamkosea heshima. La haula. Angalia adabu ya Mtume swalla sallam na mtu ambaye kwamba hata si Muislamu, si tu mpinzani alojitolea kimasomaso, ndio kula kimasomaso, yani amejitolea parwanja wazi kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namna gani Mtume swalla sallam aliweza kumwathiri huyu mtu kwa kutumia adabu na kutumia utamu wa mazungumzo, kama anavyofanya wale waja walokuwa wema wenye ikhlasi katika hii dini, ambao wao hawana maslahi ila kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawajajaliwa kuidhalilisha kwa mtu ila kuidhalilisha kuwa wanyonge mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utba siku moja alikuwa amekaa katika Dari Nadwa. Dari Nadwa ni club. Nadwa, nadi ni club. Si kuna klabu ya timu fulani, sijui klabu ya nini, klabu ya nini, klabu. Au tuzungumze kwa lugha ya kisasa, kijiweni, sio?
Hey.
Si kuna kijiwe hapa hapa kwa wavuvi, hapa kwenye maboti hapo, ukaenda utakuta wenyewe wakitizie, huyu atatoa stori za kweli, mwingine atatoa stori. Basi haya, kila mmoja kullu hizbin bima ladaihim, haswa kama yana usiku. He, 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 he. Subhanallah, sikumbushe watu kidonda mimi simo. Usikie huyo mlaumu huyu tena na madhambi, ametuudhi, Mungu naye tamlani, Mungu la haula ati kwa nini asimteremshe fulani? La haula. Jamanini, leo nikimwambia mtu hakuna dhambi za kijinga tuzipatazo ila kwa watu wawili, wachezaji mpira na waigizaji, ndio hutupa sisi dhambi. Maana mtu atamlaumu mtu, kocha yule Manchester simpendi, mpumbavu, mshenzi. Ya akhi, alikwambia ya kupenda, hataka kupenda na wewe, ujipatie madhambi ya bure. Wallahi madhambi ya bure, mtu mkali ataka Mungu naye atamuudhi, Mungu naye hatompa usingizi, mnikosesha mimi usingizi. Alikwambia mimi ndio kukupa usingizi? Tena na mke huyo atakupa usingizi na kocha, mkeo akikusikia wewe kisha
Allahu Akbar.
Mtu huyu bwana alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kwenye nadi, tumefahamu klabu ha? Akawaambia wenzake sasa, akawaambia wenzake, jamanini, mwaonaje mimi nikae na Muhammad, yani nikae na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo mimi nataka nimuelezee, yani kuna ofa nataka nimpe, henda akayakubali baadhi, mpaka angalau na sisi tupumzike. Kwa siku zote jamanini, kulu la ilaha illallah, siku zote la ilaha illallah, jamanini msinwe tembo, jamanini msivute bangi, hawa mashekhe mtukoma hapa. Kuja tumwambie, tumuite shekhe, tumuulize shekhe, wataka nini wewe? Hebu tuambie kile utakacho, tutakufanyia. Mwaonaje nyinyi rai hiyo? Jamaa akamwambia hiyo rai nzuri, kama utakaa na yeye akusikilize, maanake sitakujua wewe hodari katika kuzungumza. Huyu bwana akaja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atuelezea Ibn Ishaqa bisanadihi an Ka'bi al-Qaradhi qala hudithtu anna Utbata bin Rabi'a wa kana sayyidan, alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume alikuwa amekaa msikitini peke yake. Mtume amekaa msikitini peke yake, akaja akamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamkaribisha, njoo kae karibu na mimi. Akamwambia, yabna akhi, e ndugu yangu. Na hii utaona ni uzuri ukitaka kuzungumza na mtu, mwanzo usende we, hebu njoo hapa, hebu mwite kwa jina zuri. Angalia kwenye Qur'ani, angalia jamani, nimewaambia hakuna kitu kama Qur'ani au maisha ya Bwana Mtume swalla sallam.
Sallallahu alaihi
Qur'ani, ule mtoto wa Nabii Allah Nuh alipokuwa yeye hataki kupanda jabali, ule alimwambia ya bunayya arkab, mwanangu, sio we jini, we mbwa, we punda, la haula, atamuita majina yote mabaya. La, bali angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyotupenda. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, yani wajua maana asrafu ala anfusihim, kusema enyi ambao kwamba hamuna jambo hamujawahi kulifanya. Yani mtu aje akwambie mimi, siku moja kuna rafiki yangu aliniambia, bwana, umeona pale Amsterdam kila lile ambalo halipendi Mungu liko, kila lile unalijua hili Mungu halipendi, basi utalipata hapo Amsterdam. Sasa mtu akwambie, bwana, mimi hakuna jambo Mungu halipendi sijawahi kulifanya. Wewe sasa umeshinda hata mateja wewe. Wewe khalas, wewe hata wale magangster umewashinda. Yaani wewe umekata cheni wewe. Lakini Mungu angalia anazungumza naye, ya ibadi alladhina, hakuwaita madhalimu, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Tufanyeje? La taqnatu min rahmatillah. Manake hii aya hata kuisoma kwa ukali huwezi. Unajua kuna aya katika Qurani huwezi kuisoma kwa sauti kali. Ila hawa wasomaji baadhi yao wengine siku hizi kwa sababu hawajui maana, huya wakatusomea makamu Sio, kwa sababu wao hatungi maana, tunga maana. Na wewe usio hata tafsiri Allah, maneno hayo Allah, wajua maneno hayo ya kusema Allah. Poleni, lakini ndio ukweli. Yabna akhi, ndugu yangu, mtoto wa ndugu yangu, innaka minna haithu qad alimta, wewe kwetu sisi wajua nafasi yako. Ona, mwanzo mpe mtu nafasi aweze kufanya nini, sio mwambie bwana wajua si mimi na yeye tutagombana. Basi kama tutagombana si tuendelee. Angalia uzuri wa uhodari wa namna yeye, enda kumkataza jambo, lakini amwambie wewe wajua nafasi yako kwetu sisi, daraja yako kwetu sisi, na sehemu ambayo sisi tumekuweka na nafasi ambayo kwamba twakupa, lakini wajua wewe umewapa watu kazi kubwa sana na umewaletea watu jambo zito sana. Farakta bihi jamaatahu, umetenga tenga, yani watu walikuwa kitu kimoja, sasa wamekuwa watu mbange mbange, mbali mbali. Wasafahta bihi ahlamahum, na watu zile dream zao umezifanya za kipumbavu. Watu walikuwa na mavision, walikuwa na muono mzuri, umewaharibia kila kitu. Na hii ndio siku zote ujue, wakati ukisimama na mambo mazuri, sema bwana ule shekhe hatufai hapa, yeye ni kukataza tu watu, tuna mipango yetu, tuna maplani yetu, haifai mitingi, haifai wanaume na wanawake kusalimiana, haifai kuhagiana. Akhi, taza mambo mengine bwana, akhi, hayakubaliani na kazi zetu. Wewe anakuambia kazi yako lazima muasi Mungu nani? Yaani Mungu atakataza jambo kisha liwe halendani na wewe, sio shetani. Haiwezekani. Hakuna lilokatazwa na Mungu ila ni maslahi yetu, na hakuna liloamrishwa na Mungu ila ni faida kwetu. Sasa sema wa'ibta bihi alihatahum wa dinahum, umeaibisha dini yao, waungu wao. Na hapa kuna nukta muhimu, kuna nukta muhimu. Haimaanishi mimi ninapo hakuna dini yastahiki kuitwa dini ila ni Uislamu, kwamba mimi nimezidharau dini nyingine. Asli sisi sijazidharau, sijazikubali. Kuna tofauti ya kukidharau kitu na kukikubali. Mimi si kila usokukubali umekidharau. Mimi sikukikubali tu, si ngoja nikikubali. Baada kitu chochote huwezi kukitukuza au huwezi kukiangusha, ila mwanzo ufanye nini? Ukikubali. Mimi sikukubali kwamba hichi ni dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna dina inda Allahi, ndio dini. Nyingine sisijui, wao wakiziita shauri yao, lakini si dini. Wakati unapokuja lazima tuheshimiane dini. Yaani hakuna masala ya kuheshimiana dini. Kuheshimu kitu ni kukubali kitu. Mimi sikubali kama hiyo ni dini. Mimi naheshimu wewe kwamba abudu utakacho, lakini siheshimu kwamba unaabudu ndio dini. La, hivi vitu ndio tofauti. Kuna kutomuingilia mtu. Mungu alisemaje? Lakum dinukum khalas, nyinyi fanyeni mtakalo, lakini haimaanishi Waislamu tuje tuseme twaheshimu dini yao. Sisi hatukubali kama yao ni dini, lakini hatustahiki sisi kuwaingilia kwenye dini yao. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambiaje, wala tasubu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allaha adwan bighairi, msiwatukane. Lakini haimaanishi ikiwa mimi sikukutukani nimekukubali. Sijui mmenifahamu hapa. Sisi hatufai kuwatukana wasokuwa Waislamu, lakini haimaanishi hatufai kuwatukana tuwakubali. Twaikubali dini yao, twakubali sijui nini yao. La, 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 hatukubaliani. So Mungu hakukubali. Mungu asema inna dina inda Allah, kisha akatwambia aya nyingine akakata utesi, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu. Utakuja wewe utuambie kitu gani? Lazima tuwakubali. Tukubali. Tuwakubali vipi? Tukubali kwamba wao hawana dini sawa, lakini tuikubali dini haifai. Hizi ni nafsi jamanini, tueleweni hizi nususi. Usije wewe ukawa una malengo yako Una matakwa yako, una hadafu yako, kwa utajifasiria vitu utakavyo wewe. Hii ni dini, haitakiwi matezo. Sasa huyo amwambia wasafahta bihi ahlamahum waibta bihim alihatahum wa dinahum wa kafarta bihi man madha min abai, na walotangulia umewafanya makafiri. Na hapa pia kuna nukta jamani, ukafiri si tusi. Wakati nikikuita wewe kafiri sija kutukana, na maanisha wewe huamini imani nilionayo mimi, na yeye pia astahiki kuniita mimi nani? Kafiri. Sababu mimi siamini imani yake kama yeye haamini imani yangu. Kila asoamini imani ile uamini wewe astahiki wewe kumwita yeye kumwita nani? Kafiri. Mimi kafiri akiniita hey, shekhe gani huyu kafiri? Sawa, kwa imani yako ya kusema kuna Mungu Baba, kuna na Mungu Mwana, kuna na Mungu, siamini imani hiyo, niite kafiri. Kama wewe huamini kwamba Mwenyezi Mungu ni peke yake, la sharika lahu, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan, huamini imani hii, kubali nikuita kafiri, sija kutukana. Maana yake tu ni hiyo. Wewe utuita sisi makafiri? Si tusi. Sasa nilikuwa nataka nikuite, lazima uwe na kitu nikuite. Wewe utamfereji, niite hii, wewe ita utakavyo. Muhimu tukubaliane, kikiitwa kadhaa maana yake kadhaa. Maana ndio muhimu, usiwe mkali na jina. Akamwambia fasma minni, hebu nisikilize mimi nitakuelezea mambo, henda ukayakubali baadhi yake. Mtume swalla sallam akamwambia qul ya Abul Walid, asma, sema Abul Walid, mimi nakusikiliza. Akamwambia ya ibn akhi, sasa sikiliza. Na hii ndio technique wanaoichukua na wanaofanyiwa wale waja wenye msimamo katika Uislamu. Hakuna msimamo mkali, msimamo wa kisawasawa. Lugha msimamo mkali hii ni lugha mbaya, na hakuna watu wanaopewa majina mabaya kama Waislamu. Msimamo wa kisawasawa, ukaonekana wewe hutaki matezo katika dini, hutaki dharau katika dini, hutaki kona kona katika dini, uko straightforward katika dini, waambia ndio msimamo mkali. Yakhi, wataka niwe laini? Pilipili pia nayo mkali. Asema, wakamwambia ya ibn akhi, in kunta inma turidu bima jita bin hadha al-amri malan, ikiwa wewe, hebu tuambie kweli wanaye Sheikh, hebu tuambie kweli, na wewe wataka chochote? Mbona siku hizi umekuwa upinga pinga mambo mengi, ukata wataka chochote? Ikiwa wataka pesa, tutakukusanyia mali, utakuwa tajiri mkubwa ni wewe. Na ikiwa wataka cheo, sawadanaka alaina, tutakufanya wewe ndo sayyid katika makureshi wote, kiboko yao ni wewe, hata la naqtaa amrak. Wa in kunta turidu bihi mulkan malaknaka alaina, ikiwa wataka ufalme tutakujalia wewe ndo mfalme wetu. Ikiwa wewe lengo lako wataka uwe mfalme kiongozi, tutakupa uongozi. Kwa sababu wao walikuwa fikra yao mtu akisimama, uleta kupigania ubunge mara hiyo, uleta kupigania akhi, nyinyi mkiona watu wote akili zao kama nyinyi. Amwambia wa in kana hadha alladhi yatika ri'yan, yani ikiwa huyo kujiao ni rohani shetani, tarahu la tastati'u raddahu an nafsika talabna laka tibba, tutakuletea mashekhe wa kusomea. Kuna mashekhe wa wadhi, kuna na mashekhe kazi yao kusomea watu. Akhi, haswa huku Tanzania kila taarifa ziko huku. Huku kuna masharifu, kuna sharifu wa kuzaliwa, kuna sharifu wa sijui nini, kuna shekhe wa kusomesha, kuna shekhe wa kuuza mai, kuna shekhe ya akhi, kila kitu huku kiko. Twendeni tu. Shekhe, mashekhe madereva, mashekhe wahuni, yani huku kila kitu kiko. Sasa mwambie kuna Sheikh Sharifu, wana vyo viwili amekusanya. Haya. Sasa na akiwa na usharifu wa kuzaliwa Sheikh Sharifaini. Haya, twendeni. Lakini wajua kwa nini yakawa mambo namna hii? Wajua kwa nini? Aina ma takunu yuwalla alaykum. Kwa nini hayatokei sehemu nyingine yatokee? Yaani mkiwa wepesi wepesi ndio kila mmoja huona utukwa advantage.
Ukiwa mwepesi mtu atakuwa yaani, ukiwa mbona kwetu hawasimami mtu akajidaidai namna hii? Hujaribu watu wengine wakaja kule wakataka kutia nyavu, lakini wakiingia tu jamaa tahadharini, haya jamaa umetia nyavu jarife huko hakupata samaki, amekuwa kutia juu ya huku kwetu. Watu wakaambizana, yaani wewe kama ulikuwa wasaidia watu, kwa nini uweke na pesa? Au wewe utibu watu wewe mwenyewe maradhi ya kuenezee kila aina. Twendeni sasa. Haya walimwambia, hata Mtume aliambiwa, bwana wewe ungeona majini wewe kwanza, wewe hujiulizi kwa nini siku hizi kila mtu amebobea kwenye majini? Yaani nafikiri maradhi makubwa sasa 80% ya maradhi mengi ni majini ha? Hii mijini imeingia. Watu siku hizi kila wewe ukiona nyumba usoma imewashwa Qur'ani si kwa waipenda, maadamu huyu amewasha Suratul Baqara kule hawatoingia. Sisi watu kwambia nyumba ikisoma Suratul Baqara jini afanye nini? Haingii. Sasa kule kumewashwa, hawezi kuingia kule. Ataingia wapi? Huku kwetu kusosomesha kusosoma na mimi tawasha, ili yule jini akiwa ameshindwa kuingia kule na kwangu afanye nini? Asiingie, na ule naye atawasha. Ukasikia watu hushindana na kila mmoja sasa wana sabufa fungua kweli kweli, kama wale ambao majini maduko shati usome kwa sauti, anakwambia wewe jini nduko nani? Fungua kwa sauti ukanumiza, mimi nitaka kulala, wewe ushishie na Suratul Baqara tu. Yaani mambo mengine subhanallah ni hayo, lakini kukosa kupata kusomeshwa kisawasawa ndio hapo tatapeliwa, mutadanganywa, mutafanya nini? La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sasa mwambie ikiwa huyu unapata shetani wewe, jamaa hata mtume aliona na shetani. Wabadalna fihi amwalana hatta nubri, tutatoa pesa, tutaspendi pesa mpaka tuhakikishe urohani tumemtoa. Hati mtume pia na rohani atakatolewa.
Allahu Akbar.
Fa innahu rubbama ghalaba atabi'u ala rajuli hatta yudawa min, henda pengine wewe umeshindwa, haikuweza wewe kujitibu mwenyewe, tukakuletea mtu akakusomea. Mtume swalla sallam akamsikiliza mpaka alipomaliza. Hatta idha faragha Utba, Mtume swalla sallam akamwambia aw qad faraghta ya Abul Walid, ushamaliza? So unaona adabu hiyo, usimwambie bwana maliza bwana, story ndefu, kisha tayari ha? Umemaliza? Ule Abul Walid akamwambia naam, nimemaliza. Sikia ofa aliyokuwa amepewa Mtume swalla sallam, hizo hazijatokea ulimwenguni, haijatokea. Yani wewe ndio uwe the top one kwa watu wote, uwe ndo tajiri mkubwa kwa matajiri wote, uwe ndo mwenye nasaba kubwa kwa wenye nasaba wote. Tena akaambiwa na ukitaka binti bora tutakuangalia katika wale mabinti yetu wa Quraysh, tutakuletea ule binti ule ambao Mrs. Quraysh. Ya salam. Hiyo ndo ofa hapo, wengi hapo mtihani hapo. Enda kwenye senti nyingine tukaitia uduko, lakini tapewa kijana kijana. Mimi nakumbuka siku moja nilipigiwa simu na watu wa Ankuloye Freemason, wakanambia ukituunga sisi tutakupa kijana kijana. Kamwambia na mimi ndo naye ni jana, kama chenu kijana langu ni jana hivi hivi nana.
Nana.
Wakanambia ukikataa tutakutoa kucha. Kamwambia la mwisho si mtantoa na roho, halas ni radhi nife, mimi ndo nitakalo hilo. Mtume swalla sallam safari moja aliumia mguu, kidole kikatoka damu, akakizungukia kidole akakiambia, ma anti illa usbu'in damiti wa fi sabilillahi, kama damu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu lolote utakalokupata raha.
Damaiti. Malakiti.
Ya mtu akanyagwa kwenye mpira asijue mpaka akitoka, kumbe nakanyagwa. Ukanyagwa fi sabilillah. Kweli watu keto wakangala mipira wakaliona kunguni, wakaliona mbu, akitoka do kuna mbu kule, ulikuwa wawe msikitini ndo atajua kwenye raka ya kwanza mpaka raka ya mwisho. Raka ya kwanza ndio watatu, raka ya pili kwenye mpira hajui mpaka mpira ukimalizika.
Tena miskini na balaa umemalizika na amefungwa tatu. Poleni. Haya, twendeni. Sijui mimi nimesikia tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sije kawaudhi wengine, mimi napenda dhihaka. Wakasema ule ustadhi mtuponda. Ya akhi, hebu sikiliza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza Mtume sasa hapa. Abul Walid ameshazungumza yake, ameporomosha vitu, sasa Mtume anampa nini? Majibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fasma minni, naomba nisikilize. Qala fine, mimi niko tayari na kusikiliza. Mtume akaanza bismillahir rahmanir rahim. Lakini sisomi hii sauti kwa ndio sauti ya Mtume, hakuna anayefanana na sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna. Wewe una msomaji gani wampenda? Wallahi ukisikia Mtume anavyosoma Qur'ani, hayya. Mungu asitukoseshe kumsikia. Na ndio raha ya kwanza tukiingia peponi, watu wote wakisha kuingia, kitu cha kwanza Mungu atujalie tuwe katika hao. Ndugu yangu, wallahi hakuna kitu cha tastahiki sisi tukitamani kama hichi. Zawadi ya kwanza tutakao kupewa na Mwenyezi Mungu, ataambiwa Mtume wasomee na wao Qur'ani. Hawajidai fulani msomaji, asikiza Mtume aje kuisoma Taha, ma anzalna alayka alqur'ana, waambiwa miti itakuwa ikigusana ile kwa raha. Hiyo ni miti. Tuliza. Allahumma Mungu asitukoseshe jamani. Sema amin. Mungu asitukoseshe kuisikia sauti ya Mtume. Yaani wale walikuwa wakiswali nyuma Mtume alikuwa na raha gani? Leo soma nyuma imamu kawa hutaki amalize. Maimamu mwingine utamani asome sura fupi. Maana sura sauti yake kama mimi vile hutisha. Na ukapata usoma zile kina khudhuhu faghulluhu thumma aljahim. Ngasome zile aya za kuozesha ozesha, nikaha nikaha haijambo. Aya za motoni ndio utaona labda huyu ni Israeli asomao leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza Bismillahir Rahmanir Rahim, Hamim, tanzilun minar Rahmanir Rahim, kitabun fussilat ayatuhu Qur'anan Arabiyan lakini liqaumin ya'lamun. Kazi yake bashiran wa nadhira, lakini fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un. Mtume akaenda nayo, waqalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqrun wa min bainina wa bainika hijabun fa'mal innana. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsomea mpaka alipofika katika aya ya sajida, Mtume akasujudu. Alipoinuka akaendelea, chuma msikiliza tu, humsikiliza mpaka alipofika kwenye aya ambayo inayosema fa in a'radu, ya Muhammad, waambie hao Makureshi, fa in a'radu, wakikataa haya waambiao, faqul andhartukum, waambie mimi nawahofisheni nyinyi. Unajua maana kuhofishwa maana nawatishieni nyinyi, kama vile Magufuli alikiwapa nyinyi amani na sisi viongozi zetu walikuwa corona mbaya, vile tunavyokuwa tukitishwa. Yaani kuna watu walishikwa na corona lakini vile walikuwa hawaiogopi, hawakuathirika. Na kuna watu hawakupata kamwe corona lakini walikuwa wagonjwa kwa kuta. Siku moja pale msitini kwetu tulipokuwa tumeweka distance zile, tulikuwa wajua siku swali kama tutangaunda na udhu. Mimi nilikataa. Tuliweka, ulikuwa lazima uweke hati alama ya hapa. Mimi nikamwambia, hey, hizi alama za serikali si za Mungu. Mwenye uoga aswali wapi? Na mkeo. Ukija hapa sasa, siku ya kwanza watu tukawaacha waswali. Mmoja bwana akapiga chafe ikakatika ile. Si watu walivunda swala. Hakukaliki. Walikula kona mamu mawili. Manake walikiambiwa zikitoka zile tena zaja moja kwa moja mwi mpaka zike. Ona sasa lile tishio. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqul andhartukum sa'iqa, na wahofieni nyinyi, na wahofisheni nyinyi, na waogopesheni nyinyi vimondo, mithla sa'iqati adin.
Wa Thamud. Huyu bwana tumesema aitwa nani? Utba bin Rabia. Alikuja akamshika Mtume mdomo, akamweka mkono mdomo Mtume swalla sallam mdomo, akamwambia hasbuk, yatosha. Kisha akamwambia na kuomba kwa kizazi kilioko baina yetu sisi. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu katika sura An-Nisa akatwambiaje, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Utba mwambia Mtume, naomba kwa kile kizazi kilioko baina yetu sisi na wewe usiendelee tena, tosha. Kwa nini? Manake najua wewe ukisema neno Mungu wako bana, siaona mtu asikizwao na Mungu kama wewe. Sisi wale Mungu wetu waambia siku zote wakatuambia yao. Manake wajua wale wallahi akhi, hakuna kama dini ya Kiislamu. Yaani mtu keti chini yale masanamu akaigiza, wale wakaja sijui elata sijui nini, wakamwambia usijali mambo yatakuwa sawa, na wao wakaamini. Weka kidola 100 hapo, lakini hawayaoni yoyote. Huweka akaambiwa
Bado yako kwenye mipangilio, Mungu wako hajakusahau.
khair. Wallahi dini yetu ukaambiwa wewe tena, angalia dini yetu ya kwambia kila ukitaka kuzungumza na Mungu ngoja wakati wa faragha, wewe na nani, usiku, wewe na yeye tu, kusudi usije ukapata shekhe msikitini, wewe umesujudu kwambia
Umekurubia, nimekukubali swala yako.
sema yeye mashallah, msikiti hunu onesha. Umeambiwa hakuna swala nzuri kama swala ya tahajudi. Tahajudi kila ukiswali siri, ile ni swala ya siri. Lakini leo iko misikitini parwanja watu tena kule kwetu tahajudi wana na pilau, wao wana maulidi tu kwa pilau, hawaneni tahajudi kwa pilau nini, na wao hula. Kule kwetu imekuwa si swala ya siri, na tahajudi ni swala ya siri baina yako wewe na nani? Allah. Kila ukiswali kwa siri tahajudi ni bora kuliko kwenda msikitini. Hata Maka, hata Maka tahajudi imekuwa swala ya siri. Sasa hawa akamwambia basi ya Rabb, usiendelee tena. Haya, tumejua alimnyamaza. Sasa huyu Utba akarudi sasa kule, si alitoka huko akamwambia mimi naenda kule kuonana na nani? Na Mtume, naenda kumwelezea. Wakajua akija atatupa habari, mambo yatakuwa mazuri. Alipoingia tu jamaa akamwambia Abu Jahal, akasema haye, mna habari? Huyu uso alotoka nao sio alorudi nao. Wajua mtu akwambia hata mimi saa nyingine sisi tulipokuwa watoto mwambia bwana nenda wewe kamwambie baba tutakwenda kuogelea pwani. Nenda atakukubalia, ukienda ukirudi ameshakataliwa huyo. Lakini leo akija ye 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 ye, unajua ruhusa ipo. Lakini ukimwona amekuja wewe unani na wewe mbona unaenda kama mgonjwa mgonjwa? Ukija mgonjwa oi, shatoka hiyo, anguka nayo. Sasa walipomuona tu ule uso akasema kuishi. Utba naye pia ametekwa huyo, kwenda kupambana na Mtume. Huyo si wetu, chama chake ni kingine. Sasa wakaanza kumwambia mawaraka ya Abul Walid, hatupe, kuna habari gani? Umekuja na lipi jipya? Asema wallahi inni sami'tu qawlan ma sami'tu mithlahu qat, nimesikia maneno sijawahi kuyasikia maneno. Na nyinyi mwajua, mimi najua shairi za Waarabu, mimi najua maneno ya waganga, mimi najua maneno ya makuhani, mimi najua yale maneno ya warongo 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 wote wale, wenye kupiga mburuga, wenye kuangalia kwa karata, wenye kuangalia kwa kahawa, wenye kuangalia. Wewe mwambie yeye ajiangalie yeye mwenyewe. Utakufa mwaka gani? Wewe nenda kwa ule mwangaliaji, mwambie bwana, nimekuja leo nitakulipe ujiangalie wewe mwenyewe. Mimi nakumbuka siku moja nilikuwa sisikii vizuri, kuna mmoja akaniambia ustadh, mimi nataka nikuangalilie. Nikamwambia sawa. Jina la mama yako? Akamwambia mwanzo liangalie hilo jina ulipata. Wewe unataka kuniangalia mimi ya mbali, mamangu uko karibu, wewe angalia hilo jina. Wewe kama huyaona ya mbali, sione mamangu tu hapa. Wewe ustadh ufanya dhiaka. Kamwambia mimi sikwambii dhiaka. Si unataka kuniangalia mimi ni maana mimi nahisi wewe umerogwa, nitakuangalia nani alokuroga. Sasa usimwangalie hoyo mwanzo aloko mbali. Wewe mwangalie huyo ambao wa kweli mamangu. Tutapata jina lake. Ustadhi niambie. Nikamwambia, nikataja jina la urongo la mamangu. Basi akaangalia, Akanambia unajua, kamwambia wewe mrongo sana. Mimi kama ulikuwa wajua ungeniambia mwanzo. Ustadh, mwanzo ili jina ulolitoa halikubaliani kwa jina la mamako. Mrongo tu hao ile senti za watu tu wallahi. Lakini stahili na wewe upate hiyo ukaipeka upeka mwenyewe tena. Hebu niangalie na mimi, uangalie wewe. Nimalizie. Akasema Abu Jahali asema mimi huyu si mshairi, huyu si mganga, huyu si mkohani. Jamanini, mimi nawaomba nisikilizeni mimi, mtuini huyu, mkubalieni huyu na mumwate huyu bwana na dini yake. Fa wallahi la yakunanna liqawlihi alladhi sami'tu minhu naba'un adhim. Hii haya maneno niliyoyasikia, huyu bwana atakuwa na habari kubwa sana, na ikiwa yatakuwa hayo ni fakhri kwetu sisi Waarabu, na ikiwa hayatakuwa hayatowadhuru nyinyi, kwa sababu nyinyi hamkusimama na yeye. Ona sasa lugha hizo, angalia jamaa walivyokuwa wajanja. Ikiwa ni kweli, na sisi tutapata kuinuka hapo, faida kwetu sisi, na ikiwa si mkweli, sisi tulisimama kumpinga, watu watajua kwamba sisi hatuko na yeye. Lakini angalia hatari ya wale ambao kwamba kalla barana,
Ala qulubihim ma
hatari ni hini. Wakamwambiaje? Saharaka wallah, usharogwa naye huo pia naye asharogwa na Muhammad. Na hii ndio lugha watu hutumika. Bana mimi bana siku hizi bana mimi mawaidha yangu mimi bwana nafuata shekhe fulani. Ewe onaye tayari mesharogwa tayari, huyo meshatekwa tayari, huyo mesha. Wewe ukifuata haki lazima watu badalina. Alhamdulillah, tuombe na sisi Mungu, na sisi Mungu atujalie tutoke huku tuje huko. Kwambia ehe, huyu naye tayari amesharogwa, amesha sijui amepigwa hirizi, ameshapigwa badiri, atapewa majina sampuli sampuli. Ya, haya yote tunayapata nini katika kiswa cha huyu? Hichi kiswa ni muhimu sana, hichi kiswa kina mazingatio sana, lakini ningekimaliza mimi naweza, lakini nataka nikiate utamu, nitamwatia Ustadh Juma akiendeleze insha Allah taala. Ndugu zangu, lengo na madhumuni, wallahi tuna umuhimu wa kusoma sera Bwana Mtume, uone namna gani watu wali njama zile zile, technically zile zile. Mwenyezi Mungu alisemaje katika Qur'ani? Atawasau bi, nyi huwafundiana. Nidhamu ni moja, kwa sababu haki ni moja na famadha ba'da alhaqu illa bas, hakuna isiyokuwa haki ni dhalal, na wenye dhalali njia zao technical zao ni zile zile, madamu wewe umfuatao ni yule yule alopingwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni muhimu ujue kwamba utapata wenye kukwambia sijui tutakufungulia kadhaa, tutakufungulia akaunti kadhaa, tutakupa maneno kadhaa, na ujue ukiamua sasa kuwa wewe sasa ni mtu wa msikitini, miskini ule sijui ambamana na shetani gani, sijui ambamana na rohani gani, ule si tulikuwa naye siku zote, ule alikuwa hatoki, ule alikuwa akifanya kazi, sasa mimi hataki tena kazi, ataka tablighi, ataka kadhaa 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 kadhaa.
صلوا على النبي.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli ala sallam.
أيوه
Sijui kama ukitoa darasa utuzo huku Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, lengo na madhumuni ya hili darasa la leo, tupendeni kumjua Mtume Muhammad. Weka nia kuanzia leo kwenye mitandao itele sera ya Mtume, utaka kwa Kizungu, ukitaka kwa Kiswahili, msome Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul innama a'idhukum an taqumu lillahi mathna wa furada, kisha thumma tatafakkaru.
بواحد لله
Ona Mungu atakalo nini, tukae tufikirie. Ma bisahibukum, huyu mtume hana wazimu.
من جنة.
Utajuaje kama hana wazimu? Ila kwa kumsoma. Tia nia, tia nia, wasomeshe watoto wako wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba.